Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Fix, karibu kwenye habari zetu za Mwanga Mashinani. Jina langu ni Fatma Yusuf. Wazazi na walimu wa shule ya msingi ya Maganda iliyoko eneo la Miritini, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wameomba serikali kuingilia kati mradi wa Mini Gauge Railway chini ya ushirika wa Kenya Railways Corporation uliolazimu kupitisha barabara katikati ya shule hiyo, swala ambalo limetatiza hali ya masomo shuleni humo. Mwanahabari wetu Raymond Muru ana taarifa zaidi.
Huku hali ya masomo ikiendelea kudorora na kutatizika katika shule ya msingi ya Maganda kufuatia mazingira tata yanayosababishwa na barabara iliyopitishwa katikati ya shule, wazazi na walimu waiomba serikali kuingilia kati suala hilo ambalo limezua hofu na kuathiri masomo pamoja na shughuli za shule kwa ujumla. Akizungumza na wanahabari, Mohamed Nyanje, mkaazi na mwakilishi wa wazazi katika shule hiyo, amedai kuwa mradi huo umetatiza ratiba za shule na kuathiri afya ya wanafunzi shuleni humo, huku akiomba serikali kuvalia njuga suala hilo.
Tumeathirika na mradi ambao unaendelea kwa sasa, japo ni mradi mzuri una maendeleo tunayahitaji, lakini mradi huu sisi kama wazazi wa shule tunaona ni kwamba inatuathiri kwa sababu imeingilia kabisa ratiba za shule ya Maganda Primary School. Mradi ulianza wakati wa holiday, ulikuwa tunajua kwamba utachukua siku kidogo sana kabla watoto kurudi shule, lakini sasa tokea shule ilipofunguliwa malori yamekuwa yakipita hapa ambao wanatengeza hii mini gauge rail na interfere na curriculum ya shule. Watoto sasa ndani ya shule, madarasa yote kama unavyoyaona, madarasa ndani ni vumbi, walimu wana changamoto katika kusomesha, watoto wameathirika kiafya. Idadi kubwa ya watoto kutokana na vumbi wamekuwa hasa wamepata athari, wamekuwa ni wagonjwa, vifua vimewashika, na watoto bado ni wadogo, immunity yao bado iko chini. Imeinterfere uwanja wa shule, watoto wakati huu wa michezo hatuwezi cheza kwa sababu malori yanapita hapa mara kwa mara na inakuwa ni hatari kwa watoto. Hatuna ukuta na hatuna njia yote ya kuwazuilia, so imebidi tulalamike, tuombe usaidizi angalau haya malori yawe yatasimama tuweze kusomesha watoto wetu.
Hata hivyo, Nyanja amehoji kuwa suala hilo limepelekea kupungua kwa idadi ya wanafunzi shuleni kutokana na hali mbaya ya kiafya inayosababishwa na vumbi wakati malori yanapopita. Nyanja amesema kuwa wahusika wa mradi huo hawakuhusisha wakaazi, hivyo basi kuomba shirika la Mini Gauge Railway chini ya Kenya Railways Corporation kutumia njia mbadala kupitisha malori hayo mbali na katikati ya shule hiyo.
Kwa sasa idadi ya watoto wamekuwa absent wengi kutokana na hali yao ya kiafya kwamba inaathirika kutokana na vumbi. Madarasa, ugonjwa wa red eyes, macho wanakuwa na shida, wanaharisha, wanakohoa. Idadi ya watoto kama 140 tumepata kwamba imerudi nyuma ile attendance kutokana na hii hali. Watoto ni wadogo na hawajaweza kuhimili ile hali ambayo inaendelea hapa. Vumbi linatuathiri masomo, walimu wanashindwa kukava mambo yao vizuri, michezo imewashinda wakati wa michezo, kila kitu kinaenda at a slow pace kutokana na hali ya hii mradi ambao unaendelea hapa. So tunaomba wale ambao wanahusika waingilie kati na waweze kusimamisha huu mradi kwa kupitia hapa, wapitie kwa korido yao ambao wamefikiria kupitia, watumie hiyo korido yao ndio sisi tuweze kuendelea vizuri na walimu wetu wafanye kazi yao bila wasiwasi wowote.
Kwa upande wake, Paul Kidai ambaye ni mwalimu katika shule hiyo amedai kuwa hali hiyo imepelekea vikwazo vingi shuleni, huku akiomba idara husika kushughulikia jambo hilo ili kutengeneza mazingira mazuri ya masomo katika shule hiyo.
Due to these activities that are done in school, we have a lot of challenges, us as teachers and pupils. The government need to take necessary actions due to these activities so that learning can continue. Us as the school, we urge the people responsible with these activities so that they can stop and find another way, a specific way to do their activities so that we can have a better learning environment for the school.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo la Maganda ndani ya Miritini, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Raymond Muru.
Ripoti yake Raymond Muru inatufikisha tamati habari zetu kwa sasa. Kwa habari zaidi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook The Fix TV, Instagram Fix Media TV, YouTube Fix_TV, na kwa habari zozote tupigie katika nambari 0719661991. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Fatma Yusuf.
FIX TV, we can fix it.